Confederations Cup, and of course this season we go a different level. We go to the Champions League, and we know in the Champions League we need a highly, highly competitive squad. And of course, on the 15th we switch our camp from Ismailia to Egypt, to Cairo, where we also have good friendly matches lined up. So, hopefully by the end of this camp we will have formed the nucleus of our team, the nucleus of understanding in terms of how we want to play. And I think a good transfer window so far, really important signings so far. It's Chan. We want Tanzania to do well and go all the way. Congratulations to them for achieving already what they have in their first group game. And we hope they can go all the way right up until the final and make the country proud. And
Amezungumzia usajili wa Simba, lakini pia ameizungumzia Taifa Star kwa inatoa matokeo mazuri kwenye michuano ya CHAN ambayo inaendelea.
Huu tuanze na usajili mzuri ambao ameridhika nao. Unajua FADLU alijiunga njiani, eh? Mara nyingi ukijiunga njiani alafu of course bado ukafungwa tuseme na mtani, ukakosa mataji nini, bado huwa wanakutoa. Bado wana uwezo wa kukutoa. Ndio mara nyingi wakati mwingine inakuwa hivyo. Ila hata hivyo Simba wamefanya kitu cha kistaarabu kwa kumwamini kwanza, regardless ya akutoa chochote, kuamini performance yake kama kocha, na wakaelekeza macho yao kwamba sasa kocha ana tatizo, tatizo liko kwa wachezaji, sasa tumletee wachezaji. Kwa hiyo tuna kocha mzuri alafu tumechukua wachezaji wazuri.
Sawa.
Huu ndo msimu ambao unaweza ukafukuzwa. Yaani hapo sasa kuna kuwa na maana kitu ambacho upewi sasa. Tunaamini kocha ni mzuri, wachezaji ni wazuri.
Yeah.
Afrika kitu ambacho upewi, maana ni silaumu Tanzania tu, ni muda. Maana hao walali wanafukuza makocha kila siku.
Ndio.
Tuseme tu Simba na Yanga. Kwa hiyo muda hata kuwa nao kusema kweli. Yaani Simba haitambulia chochote. Sidhani kama FADLU atakuwa na muda wowote wa kusema bwana sasa tuna, maana amepata pre-season, amesema mwenyewe wachezaji ni wazuri, amesema mwenyewe kwamba
Usajili mzuri.
watapata mechi za maandalizi, na amekwenda Adela FADLU amekwenda na wachezaji ambao nilikwambia wanatazamiwa hata kuachwa wengine, kutolewa kwa mikopo.
Yeah.
Yaani amekwenda na kundi kubwa kasoro wachezaji wa Stars ambao wote anawafahamu kwa sababu alikuwa nao, sio wageni, ambao wako Stars wakina Kagoma. Kwa hiyo FADLU ajiandae kwa vita kubwa this season. Yeah, mimi nazijua hizi timu zinakupa hadi unachotaka. Kwa mfano labda tulikuwa tunazungumza viongozi wamemtaka Miraji, yeye kamtaka Mlingo.
Zambo.
Mlingo na amepewa.
Yeah.
Amepewa wachezaji ambao Simba wameridhika nao kama Soa, hadi mashabiki wameridhika. Kwa hiyo sasa hivi FADLU ana deni kubwa ambalo hata halitakuwa na msamaha kwa chochote kile.
Ah, kwa kweli.
Lakini mimi niliwafurahia Simba ambavyo hawakumtimua kwa sababu niliona ni kocha alibadilisha kitu. Haya, tukasema sasa wachezaji ndio tatizo. Sasa wachezaji amepewa ambao ni wazuri, wamenunuliwa kwa pesa nyingi na ni wazuri.
Wako vizuri.
Sasa hapo deni analo yeye.
Asipotimiza watamnyoa.
Yeah, na unaambiwa popote penye ubaya wema ulitangulia.
Kabisa.
Simba wamefanya wema, na endapo mambo yakiwa tofauti, ukija ubaya ubwela, basi watu wasishangae kwa sababu muda umepata, wachezaji uliowataka umepata, hata wale ambao wamesema bwana mimi naweza nikasajili kwa pesa yangu, nao sasa umewapata. Sasa tumia wachezaji uliowataka, tumia muda ulioupata, tumia nafasi na imani ya watu waliokupa ili kuweza kuleta mabadiliko, kwa sababu watu wamekaa muda mrefu, mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba wamekuwa wana kiu ya mataji. Sasa msimu umetamatika, umeenda kambi nje ya nchi, umepata kikosi ulichokitaka, na hata kwa namna ambavyo umemsikiliza hapo amesema kwa maana kwamba wanajua kimataifa sasa hivi wanaenda, unajua ligi ya mabingwa tofauti na msimu uliopita Confederation, na wanajua namna ambavyo ushindani ulivyo, lakini mpaka mwishoni mwa msimu yeye mwenyewe amesema kwamba mwisho wa hii kambi ambao wameweka pale Misri watapata daraja zuri ama ubora mzuri wa timu ambao pia wataenda kushindana nayo.
Yeah.
So ngoja tuone atachokifanya, ili maamuzi yakifanyika basi tusiseme kwamba mbona hawakumpa muda walimfukuza, mbona hawakumpa anachokitaka wamemfukuza. Na hata kwenye baadhi ya mahojiano FADLU amekuwa akizungumza kipindi msimu unaisha kwamba wachezaji walikuwa nao muda hivi na hivi, lakini ile kwamba tunajenga timu. Sasa mimi nadhani timu inajengeka. Msimu ujao watu sasa wanataka kuona je, timu ikoje?
Yaliyomo yamo.
Yeah.
Ila FADLU kuna kitu anaweza akawa sijui ana roho gani. Mimi sijui FADLU ana roho gani, lakini sio makocha wote wanafurahi wachezaji wao kuwa kwenye timu ya taifa wakati wao wana kambi sehemu.
Okay.
Sio makocha wote, sio viongozi wote. Kuna watu wanatamani timu hata ifanye vibaya national team, na hiyo ni worldwide, sio Tanzania tu.
Sahihi. Sahihi.
Ili apate wachezaji wake wote.
Atakuwa sio mzalendo basi.
Hapana, hapana.
Yeye uzalendo kwanza, cha kwanza uzalendo yao muhusu, sababu yeye ni South Africa eh?
Cha kwake kwanza.
Cha kwanza yuko hapa kwa ajili yake yeye na kwa ajili ya Simba, kwa ajili yake yeye na kwa ajili ya Simba.
Kwani yuko hapa kwa ajili ya South Africa au yuko hapa kwa ajili ya Tanzania? Kwa ajili ya Tanzania. Simba ambao ni Tanzania.
Angependa makocha wengi wangependa kuwa na wachezaji wao wote wakati wanaanza msimu, wangependa.
Kwani Yanga hawajaanza msimu?
Ndio nasema, ndio maana nilikwambia sio FADLU tu, hata watu wa Yanga.
Wote wakisema watoe.
Anachokisema Edo ni sahihi.
Hata watu wa Yanga, yani kutopenda tu ile kutopenda, yani kama wakitolewa kwake yeye anaona fresh tu. Sisi wa Tanzania tunalia, lakini FADLU huyu kocha wa Yanga Romain Folz anataka wachezaji wake wote kwenye kambi, aanze nao fresh.
Wote, yeah.
Mkiendelea sio kwamba anasikitika. Lakini mkitolewa kwake yeye sio kwamba anaumia.
Yaani tamaa yake kukaa na kikosi. Kuna kiongozi mmoja Adela, wa moja ya timu ambayo anashiriki ligi kuu Tanzania bara.
Chote, yeah.
Timu moja inatoka mikoani kaskazini huku, lakini kabla hujaenda Moshi na Arusha kuna ukanda mmoja Mapenzi alipozaliwa.
Tanzania hii.
Kuna kiongozi mmoja ambaye sasa hivi yupo kwenye uongozi. Nilikuwa nazungumza naye off mic, alikuwa ananiambia kipindi hicho timu yetu ipo CHAN na Afconi.
Yeah. Yeah.
Sema mimi natamani tutoke mapema tu, yani ligi yetu iendelee, yani mimi nataka ligi iendelee.
Hebu ona.
Umeelewa vizuri? Yani kwamba ni watu wanatamani, sio?
Huyo naye mwewe kwa timu gani? Alikuwa kwenye mbio za ubingwa.
Yani yeye anakuambia tunaona tunachelewa. Bwana tusomba tumesajili, tuna wachezaji. Kwa hiyo sio hata makocha, mpaka baadhi ya viongozi, baadhi ya watu, timu zikiwa kwenye michuano huko au wachezaji wakiwa kwenye timu za klabu, wengine wanatamani warudi.
Kumbe kuna wengi ambao hawataki Taifa Star ifanye vizuri, kwa sababu kimaanisha
Baadhi.
Yani wengine
waondoke ina maana hutaki ifanye vizuri.
wengi sio kwamba wanaiombea mabaya, ila ikitolewa sio kwamba watalia kama sisi mashabiki wa kawaida.
Wanasema bora imetolewa kikosi changu kikamilike.
Hapo hapo zinapigwa simu, oya, kesho mnatakiwa pasipoti, tunaondoka.
Basi hataki kuwalaumu Taifa Star, wanapitia mambo mengi sana.
Wanapitia mengi.
Ali Kamwe umemsikia, lakini mbwembwe zimeendelea pale, utambulisho, mambo ni mengi, na amezungumzia ubunifu ambao wameutumia kama Yanga kuweza kufanya utambulisho wa wachezaji katika msimu huu.
Anasemaje?
Hatufanyi hivyo kufurahisha watu wengine. Tunataka watu wote ambao wana join familia ya Yanga wawe watu wa uhalisia. Tunataka mashabiki wetu wa Tanzania, watu ambao wako nje ya Tanzania waipende Yanga kwa content zake na wavutiwe. Hatutaki marobot sisi, majitu ambayo hayajulikani yaje ajaye kwenye peji yetu. Ndio maana tumewekeza nguvu kwenye quality content ziweze kwenda. Tulivyoanza kutambulisha mwanzoni hapa, nikawa tulikuwa tuna play kwenye low key hivi kama mliangalia, Tulikuwa tunatambulisha wachezaji wetu kwenye low key, na ikafanya wachambuzi wengi waandike maandiko kwamba Yanga safari hii wamepigwa, sijui kwenye utambulisho wa timu nyingine una mvuto kuliko Yanga. Lakini sisi tulikuwa tuna maana yetu kwa nini tumefanya utambulisho wetu kwenye low key bila kelele nyingi. Tulipoona maneno yamekuwa mengi, tukaketi chini kuwafundisha watu wadogo kwamba Yanga tukiamua pia tuache kwenda kwenye low key, tuamue kufanya vurugu, vurugu pia tunaziweza. Na tumeonyesha mfano kwa Mohamed Hussein, saa 6 usiku mpaka saa 12 asubuhi ni rekodi imeandikwa, engagement ni kubwa na umekuwa usajili wa tishio.
Mohamed Hussein, usajili wa tishio. Ali Kamwe akizungumzia mbwembwe ambazo Yanga wanazitumia katika kutambulisha wachezaji wao katika usajili mpya. Somba, ulitupa takwimu hapa za engagement katika page ya Simba na ukasema ndo mchezaji ambaye alitingisha sana Mohamed Hussein ukifananisha na usajili ambao ulifanyika Simba ambao uliuzungumzia hapa.
Naam. Takwimu. Ya. Da, ya.
Natamani urudi kwa mara nyingine.
Utambulisho eh?
Ehe.
Sawa, unajua na watu wengi walikuja najua walinitamani.
Alikutamani ule usiku.
Si tunafanya kipindi hiki kipo mubashara ama kipo live, na kwa wakati ule tuliingia moja kwa moja katika ukurasa wa Simba na kuangalia comment na namna ambavyo watu wame comment katika ile picha ama post ya Mpanzu.
Yeah. Yes.
Ilikuwa ina zaidi ya watu ambao 5,000 wame comment na watu wakaja juu wengi sana, nikatumia DM sana vitu vingi.
Ndio.
Hata Ali kama mwenyewe alinitumia bwana, sasa na sisi hii hapa, wewe unasemaje?
Hii hapa. Sema basi.
Kuna maroboti.
Kwani Mpanzu alitambulishwa?
Hakutambulishwa, ni posti inamuonyesha ya kwanza yupo kambini.
Posti iliwekwa.
Umeelewa? Watu wameshindwa kutofautisha. Kwanza hiki kipindi kipo live na tulikuwa tunaangalia muda wa tukio husika kwamba amerudi kambini.
Yeah.
Huyu Shabalala ametambulishwa, sio kama amerudi kambini. Umeelewa Dela? Najua mwenyewe ulinitamani
Yaani unajua ambacho mimi unajua tukio zima la Mpanzu mimi sikulipenda.
Nitamani sema usiku ukawa ni mnene. Kwa nini hukulipenda?
Yaani nilifafanua hapa, mimi sijapenda mashabiki wa Simba kukaa roho juu bila sababu.
kuwa na pressure wakati mkataba
Of course, of course.
Nilisema hilo. Yaani hata sio tu yani kukaa na roho juu bila
upo.
Hofu ilikuwa juu ya
sababu moja. Pili, mchezaji tayari sio mpya, mmeshamaliza, yani ashacheza kwenu, mna mkataba naye. Kwenda kambini mnaona kama ni fadhila zake. Hapana, mimi hiyo sikupenda.
So uhakika haukuwepo.
Uhakika usiwepo nini wakati mimi najua Mpanzu ana mkataba na Simba. Kwa hiyo hawa wachezaji watatukumbusha wakati wa zamani wakina Okwi na wachezaji wengine. Wakati timu hazina discipline, wachezaji wengi hawana discipline. Mchezaji anachelewa kuja kambini na siku anayokuja mashabiki wanashangilia.
Kaonekana.
Kaonekana. Kaonekana vipi wakati unajua kuna wachezaji walikuwa na tabia hiyo zamani.
Si wenu.
Sahihi
Yaani mchezaji timu imeanza mazoezi wiki nzima hajaja. Waandishi wanahangaika kwa viongozi, viongozi wanasema atakuja, anakuja. Viongozi wenyewe wanachukia, lakini siku akija nao wanashangilia kwamba amerudi.
kwamba amerudi.
Of course nani alifafanua vizuri sana Patrick Lwemam kwamba labda kulikuwa kuna extended vacation kwa Mpanzu. Inaeleweka hilo. Lakini haiwezekani mchezaji akawa labda amechelewa, sitolei tu mfano Mpanzu au ile situation ya Mpanzu, alafu ikawa ni jambo la shangwe kweli kweli wakati ana mkataba na timu. Hilo labda kwa mchezaji mpya mimi I can accept, nakubali kwa mchezaji mpya, lakini mchezaji wenu ulikuwa naye
Mlikuwa naye ni kuripoti tu.
swala tena na uhakika Mpanzu alikuwa na ruhusa, lakini angekuwa hana ruhusa FADLU asingemuingiza hata mazoezini.
Wasiwasi labda ulikuwa mwingi.
Sahihi.
Yeah.
Sahihi.
Alikuwa na ruhusa yake na alikuwa nimemuuliza Patrick anasema alikuwa anajua lini anakuja, Simba anajua lini anakuja.
Waache stress.